Tasoma Waebrania 13:15, Biblia inasema, basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo iliungamayo jina lake.
Amina, asante sana. Anasema basi kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa. Anahitaja sifa kama dhabihu. Tuko pamoja? Inatajwa sifa kama dhabihu. Tunaposema dhabihu tunasema ni sadaka. Tunafahamu katika kipindi kile cha Agano la Kale watu walikuwa wakileta wanyama wao kuwa dhabihu, kuwa kafara, na wanawatoa mbele za Mungu, na Mungu anasikia harufu nzuri anapokea. Ile ilikuwa inaitwa dhabihu au tuseme inaitwa kafara. Wengine wanaliogopa hilo neno sana, lakini ni dhabihu. Sasa anasema sisi tunatakiwa kutoa dhabihu ya sifa. Kumbe sifa ni dhabihu. Tuko pamoja? Sifa ni nini? Na niwatamani sana ningewapata viongozi wa sifa na kuabudu ili wajue kile wanachokifanya ni dhabihu wanaotoa mbele za Mungu. Sifa na ibada ni dhabihu. Anasema ni tutoe dhabihu ya sifa daima, yaani tunda la midomo liungamayo jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa kuna kitu ambacho tunaweza tukajifunza kikubwa. Katika kipindi cha Agano la Kale, kama ninavyosema, watu walikuwa wakitoa wanyama. Ilifika pahali Mungu akaona kwamba hakuna haja ya kutoa wanyama, lakini mnapotoa sifa ni kama mtu anayetoa mwana-kondoo mbele za Mungu. Yaani ni badala ya. Unapomsifu Mungu ni kama yule kuhani aliyesimama na nini? Na dhabihu yake anatoa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa sifa ya kweli ambayo Mungu anaitaka kuiona tunaitoa, inafanana na dhabihu, inakuwa kama dhabihu ile ambayo walikuwa wakiitoa katika Agano la Kale. Bwana asifiwe sana. Na inapeleka harufu nzuri kwa Mungu, inamfanya Mungu anajisikia vizuri. Lakini hakuna dhabihu yoyote ilikuwa inatolewa na mtu ovyo ovyo. Kila aliyekuwa akitoa dhabihu lazima awe kuhani. Tuko pamoja? Kila aliyekuwa anatoa dhabihu lazima awe nani? Kuhani. Na sasa leo nataka tumwangalie kuhani ambaye alikuwa akitoa dhabihu. Maana Biblia inasema sisi ni makuhani, na hata sisi tukisimama tunasema sisi ni makuhani mbele za Mungu, tuko kuombea. Lakini kuna zaidi ya vile ambavyo tunajua kuhusu ukuhani. Na leo nataka niuzungumzie ukuhani wa Agano la Kale na ukuhani wa Agano Jipya, ili wakati unapotoa dhabihu za sifa mbele za Mungu ujue unafanya nini na unajua unatakiwa kwenda katika hali gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutauangalia ukuhani ambao Mungu aliweka na akawaweka kipindi iko katika kuhudumu katikati ya watu. Lakini katika Biblia kipindi hiki cha Agano Jipya, Biblia inasema hata sisi ni makuhani wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaweza ukapata hiyo katika Wafunuo 5 mstari wa 10. Lazima tusome hapo ili tujue kwamba sisi ni makuhani. Wale walikuwa ni makuhani wa Agano la Kale, lakini sisi ni makuhani wapya. Sasa ninataka usome uangalie hapo ili uhakikishe kwamba wewe ni kuhani kweli kama neno au maandiko yasemavyo. Angalia Ufunuo 5 mstari wa 10. Ufunuo 5 mstari wa 10.
Ufunuo 5:10. Biblia inasema, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Amina. Ukawafanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo Mungu ametufanya sisi kuwa makuhani juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tu makuhani, wewe ni kuhani na kila mmoja aliyoko mahali hapa ni kuhani. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho tunapaswa kuangalia kwa habari, kwa nini Mungu akawaweka makuhani? Alikuwa anakusudia nini? Alikuwa anataka nini kuwaweka watu hao? Na walikuwa wanatoka tokaje, wanapatikanaje? Ni vizuri tuangalie hiyo. Lakini hapa tutaona jinsi ambavyo Mungu alipokuwa akiwatafuta na jinsi ambavyo alivyokuwa akiandaa sifa za kuhani ni watu wa namna gani. Tunaweza kuangalia katika kitabu cha Hesabu 16 mstari wa 5, tuone sifa zao.
Twende Hesabu. Nitakuwa na maandiko mengi mengi kidogo, lakini sehemu nyingine nitapita nisiyasome. Hebu twende Hesabu 16 mstari wa 5.
Hesabu 16 mstari wa 5. Biblia inasema, kisha akanena na Kora na makutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake.
Amina, asante sana. Kwa nini Musa alikuwa anazungumza maneno haya wakiwepo akina Kora? Ilikuwa kuna ugomvi na kila mmoja alikuwa anaona hata yeye anaweza kuwa kuhani, anaweza kusimama kama kuhani wa Mungu. Na Musa ndipo akawaambia maneno haya, akawaambia Mungu anachagua mwenyewe, ngoja mtaona mpaka kesho asubuhi mtakuwa mmepata ni nani ambaye Mungu amemchagua kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu alikuwa anaangalia mambo matatu makubwa, na alikuwa anafanya mambo matatu makubwa. Mtu ambaye alikuwa ni kuhani alikuwa anamtenga kwa ajili yake. Mtu ambaye ni kuhani, Mungu alikuwa anamtenga kwa ajili yake. Mtu ambaye ni kuhani, Mungu alikuwa anamtenga kwa ajili yake. Kwa hiyo hata wewe unaposema mimi ni kuhani, ina maana wewe umetengwa kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini jambo la pili, mara nyingi alikuwa akitenga watakatifu, anawalenga watakatifu. Na hapo unaweza ukaangalia hata lile andiko anazungumzia kwamba atakaowachagua, maana anachagui mtu ni mtu, alikuwa anachagua watakatifu. Lakini jambo la tatu, aliyeteuliwa kumkaribia. Kuna watu ambao wanaweza kaonekana ni watakatifu, lakini hapana, kuna ambaye atateuliwa kumkaribia. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani ilikuwa hivi katika kipindi cha Agano la Kale, walikuwa wanaweza kuwepo watu wengi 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 sana, wengi mno, lakini kulikuwa na watakatifu, alafu na aliyeteuliwa ambaye ni kuhani, ambaye alikuwa anaingia patakatifu. Si wote walikuwa wanaingia patakatifu, hapana. Alikuwa akiingia kuhani tena kwa wakati, na sio kwamba alikuwa anaingia tu, yani kulikuwa na process nyingi alizokuwa anapitia mpaka aingie patakatifu pa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kuhani ni mtu pekee sana ambaye ametengwa, amewekwa, ameandaliwa, lakini kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hebu niseme hivi, na tendo hili ni Mungu mwenyewe anafanya. Hakuwa anamwambia Musa au yeye mwenyewe alikuwa anafanya, hata kama alikuwa anamwagiza Musa kwa ajili ya hilo, lakini yeye mwenyewe ndio alikuwa akichagua ni nani anayefaa kwa utumishi na kusimama mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika agano hili la jipya, Agano Jipya ni kama vile nilivyozungumza, sisi sote Mungu alipotuokoa tu alitufanya kuwa makuhani, tofauti na wakati ule walikuwa anachaguliwa. Kipindi kile hata kama ungelitaka kuwa kuhani usingeweza, lakini kipindi hichi Mungu ametufanya wote na muwe makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tumkaribie Mungu na tutoe dhabihu. Hebu tuangalie andiko hili la Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Twende hapo, ni muhimu sana ilo andiko tulisome, mengine nitakuwa nakutajia.
Petro wa kwanza 2:5. Biblia inasema, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Amina. Asante sana. Anaeleza katika Agano Jipya sisi tumechaguliwa kama makuhani ili tuweze kutoa dhabihu za Roho. Bwana Yesu asifiwe sana, ambapo ni tofauti na wale makuhani wa Agano la Kale. Lakini sasa hebu tuangalie kitu fulani. Kuna vitu Mungu alikuwa akizingatia kwa watu. Hapo ni muhimu sana. Kuna vitu Mungu alikuwa anazingatia wakati anapomchagua mtu. Kuna vitu Mungu alikuwa anaangalia wakati anapomchagua mtu. Na alikuwa anamwambia hata Haruni kuhakikisha hicho alichokuwa anatafuta ni utimilifu. Andika jambo hilo, utimilifu. Alikuwa anaangalia utimilifu wa mtu. Na hapa ni muhimu sana kwa sababu nitataka tusome ile andiko na kila mtu asikie. Kama uko na Biblia Utafungua katika Walawi 21 mstari wa 17 mpaka wa 21. Walawi 21 mstari wa 17 mpaka wa 21. Tafadhali twende hapo. Kitabu cha Walawi. Kitabu cha Walawi.
Kitabu cha Walawi 11.
Kitabu cha Walawi 21 sura ya 21 mstari wa 17 mpaka 21. Na kama umepata hapo, yani vizuri upafike ili tuangalie kuna kitu cha kujifunza hapa. Karibu.
Nitasoma kitabu Mambo ya Walawi 21:17. Biblia inasema, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili au mtu aliyevunjika mguu au aliyevunjika mkono au aliye na kijongo au aliye na kibeti au aliye na kilema cha jichoni au aliye na upele.
Inatosha. Inatosha. Asante sana. Hebu usome pale 17 mpaka 19, mpaka 19 tu. Urudie pale.
17 hadi 19, Biblia inasema, nena na Haruni umwambie, mtu awaye yote wa kizazi chako wewe katika vizazi vyao aliye na kilema asikaribie kusongeza chakula cha Mungu wake. Kwa kuwa mtu awaye yote aliye na kilema hata karibia, mtu kipofu au kiwete au mtu aliye na pua iliyoharibika au aliye na kitu kilichozidi vimpasavyo mwili.
Asante, inatosha. Hapa Mungu anazungumza. Nimezungumzia pointi ni utimilifu. Mungu anazungumza mtu atakayempelekea chakula. Kumbe basi utagundua kwamba wakati wanapotoa zile zabihu walikuwa wakimpelekea Mungu chakula. Umeliona hilo andiko? Ndio maana nimetaka arudie na arudie. Alikuwa akimpelekea nini jamani? Alikuwa akimpelekea nini? Ehe, hawa makuhani. Sasa anasema hawa watu ambao wanakuja kuniletea chakula mimi Mungu, asiwe kilema, asiwe sijui chongo, asiwe sijui ana nini kibiongo, asiwe na kitu chochote, aniletee chakula. Kwa hiyo unaweza kugundua zile sadaka alikuwa anatoa ilikuwa ni kumpa Mungu chakula. Inashangaza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukasema sasa kwa nini Mungu abague aseme hataki kilema, hataki nani na wote kawaumba yeye? Kwa nini anasema sitaki chongo? Kwa nini? Kwamba wasimkaribie kumpatia chakula. Hiyo ilikuwa ni katika Agano la Kale. Lakini katika Agano la Jipya siku za leo kuna ulemavu wa kiroho ambao tunapaswa kuangalia kuliko ni ule wa kimwili. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kuna ulemavu wa kiroho. Na huu ulemavu wa kiroho tunaupata wapi? Ambao Mungu hataki mtu wa namna hiyo akaribie kwake, ampelekee chakula. Hebu tuangalie katika Yakobo 3 mstari wa 9 mpaka 11. Tutaona jinsi ambavyo huyu mlemavu ambaye Mungu hataki amsogelee ni mtu wa namna gani katika Agano Jipya. Twende hapo Yakobo 3, ni kitabu cha Agano Jipya. Fanya haraka. Sogea. 9:11 tafadhali.
9:11 nasema kwa huo twamhimidi, nitarudia. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa Kwa Mungu Baba yetu, na kwa huo twalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo haya kuwa hivyo. Je, chemichemi katika jicho moja hutoa maji matamu na maji machungu? Ndugu zangu, je, mtini waweza kuzaa mzeituni au mzabibu kuzaa tini?
Asante sana. Anachozungumzia hapa ni nini? Ufahamu, wakati tunapotoa dhabihu za sifa, tunatumia vinywa vyetu kumtukuza Mungu. Kwa vinywa vyetu tunamtukuza Mungu na kumwambia yeye ni Bwana. Lakini vinywa hivyo hivyo tunavitumia vibaya kuwalaani wengine. Sijui kama unanielewa. Inapotokea kwamba kinywa chako kina matumizi zaidi yaliyo mabaya, huo ni ulemavu ambao ndio Mungu hautaki. Huo ndio kama ulemavu ambao Mungu anasema mtu wa namna hii asinikaribie na kunipatia chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Unajua mara nyingi tuna ile hali ya kuzungumza sana. Lakini kama unajijua wewe ni kuhani wa Mungu aliye hai, unatakiwa kuchunga maneno yako ili katika kinywa chako kitoke kile kinachomstahili Mungu. Hiyo ndio sura ya kuhani. Kitoke kile ambacho kinamstahili Mungu. Hiyo ndio sura ya kuhani. Sio kwamba sasa hivi ninaenda namtukuza Mungu, ninamwambia Bwana wewe ni Bwana mwenye nguvu, ninatoa zile zabihu, nampatia Bwana chakula, anajisikia harufu nzuri, anafurahia, alafu nikitoka hapo naenda kusengenya. Huo ndio ulemavu. Kama wewe ni kuhani, unapaswa kulinda sana maneno yako. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kama wewe ni kuhani unapaswa kufanya nini jamani? Mara ya kwanza nakumbuka wakati niko binti mdogo ninapata somo hili. Kipengele hiki kilinisumbua sana. Sana sana. Kilikuwa ni kipengele muhimu sana kwangu. Kwa maana niliona vile ambavyo wakati mwingine ninaweza nikatoka nikamsifu Mungu, nikafanya kila kitu vizuri. Alafu nikatoka nikaenda nikakutana na marafiki. Wale marafiki wakaanza kuzungumza habari fulani kumhusu mtu mwingine. Alafu najikuta na mimi nimechangia, na mimi nimezungumza. Alafu nasema Bwana Yesu, sasa mbona nimekosa? Nakuwa kuhani gani leo? Nawezaje kusimama tena mbele za Mungu nimwambie Bwana, ninaleta hii sadaka, ninaleta hii zabihu, ninatoa zabihu ya sifa kwako. Nawezaje? Kati ya kitu kilinitesa hichi. Na unajua kilinitengenezea tabia. Nilianza kuweka mipaka na baadhi ya watu. Iwapo nitaenda kwa mtu, nilikuwa naenda kwa sababu maalum. Kwa sababu nilitaka kuwa kuhani kweli ambaye Mungu anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuwa kuhani kweli ambaye Mungu anamtafuta, linda sana kinywa chako. Na ile fundisho nililipata tena wakati fulani, nizungumze hili. Wakati fulani mimi napendaga kusikiliza watu mbalimbali wanahubiri, lakini uhalisia wakati ninaokoka mimi nililelewa kwenye kanisa la Full Gospel. Mara kwanza kabisa nimeokoka, niliingia kanisa hilo. Nikakuta siku moja askofu anatoa ushuhuda, anaeleza kuhusu jinsi ambavyo Mungu alivyomzungumzia kukata maneno. Akiwa anamzungumzia kukata maneno, anasema ilimpa shida, ikawa anamfanya wakati mwingine anakaa ndani tu, wakati mwingine anasoma, anaomba, alafu wale wachungaji wengine wanasema, kwa nini mbona haji tukakaa tukaongea naye, huyu mtu anajifungia ndani, huyu mtu ananyamaza, huyu mtu amejiweka kwenye upweke, huyu mtu nini. Lakini anasema ilikuwa ni Mungu alimwambia, akamwambia kama unataka nikuinue, kata huu. Ni halisi kabisa. Kama unataka kuwa kuhani wa Mungu, lazima ujifunze kukata huu. Pole kama ninakuumiza, lakini huo ndio ukweli. Unataka kuwa kuhani, usimame katika nafasi ya kuhani, na katika nafasi yako ya kuhani umuone Mungu akifanya kazi. Kata huu. Kuwa na maneno machache ya kuzungumza. Mtu anapokuja kwako, kuwa na maneno machache. Sasa wakati huo basi nilipojua hiki, kipindi hicho niko nyumbani kwangu, baba anaweza akaja akazungumza vitu fulani, anajua mimi ni mwongeaji. Sasa nataka nikate huu, inabidi ninyamaze. Anakuja ananiuliza, vipi, uko sawa? Naambia niko sawa. Mbona leo huongei? Maana anajua ninaongea sana.
Lakini nilichokuwa nautafuta ni nini? Ni ukuhani ambao Mungu anautaka kuona katika maisha yangu. Kwa hiyo akiniambia mbona leo ongea, naambia nilikuwa nafikiri na tafakari lile andiko, natafuta mada ya kuzungumzia ili nisizungumzie habari za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapotaka kuutafuta ukuhani wa kweli hauhitaji mtu, ni swala la mtu mwenyewe binafsi. Lazima uamue. Mwambie jirani yako, ni vizuri wewe uamue peke yako. Ninaweza nikakwambia hapa na bado ukaona hiki sikiwezi, ukaamua kuacha. Lakini uhalisia, kama unataka kumwona Mungu na usimame katika ukuhani ukweli ambao Mungu anautaka, kata huo. Ikiwa unaonana na mtu, onana na mtu kwa sababu ya issue maalum, lakini sio kwamba ninaenda kukaa nipige naye hadithi, nipige naye umbea, nipige naye nini, alafu natoka nakuja kumwambia Bwana nakupa sifa, wewe ni Mungu. Yaani ni uongo. Hakuna chochote utakachofanya. Mungu anapokuona anaona ili chongo imekuja. Anapokuangalia sema jamani, huyu tena sijui kipofu gani katokea, huyu sijui kibiongo gani katokea. Yaani Mungu anapoangalia anaona yale mapungufu, anaona ile hali ambayo sisi kama wanadamu hatuwezi kumkaribia katika utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko wote pamoja watu wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo Mungu alikuwa analizingatia sana katika kuangalia watu anaowachagua kama makuhani wenye utakaso. Bwana asifiwe sana. Watu wenye utakaso. Na hapo palikuwa ni muhimu sana ambapo tunapofika pale pa kupazungumzia utakaso. Hebu niseme hivi. Unaposoma kwenye Biblia unapata historia ya watu fulani ambao walikuwa ni watoto wa Haruni. Mmoja alikuwa anaitwa Nadabu na mwingine Abihu, ambao walikufa mbele za Bwana kwa sababu ya kushindwa kufuata masharti ya Mungu. Wao walikuwa wanahudumu katika madhabahu ya Mungu, lakini kwa sababu ya yale masharti hawakuweza, walikufa. Na unajua siku walipokufa wale watoto, Musa akamgeukia Haruni akamwambia, hupaswi kulia kwa sababu ni Mungu amefanya, nyamaza kimya. Na unajua alinyamaza kimya na wale watoto wakazikwa wawili kwa siku hii moja. Lakini kwa nini ilitokea vile? Kwa sababu walishindwa kushika maelekezo ya Mungu katika ukuhani wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu Mungu anaangalia ni utakatifu wa hali ya juu au utakaso wa hali ya juu, hasa kwa mtu ambaye anasimama kama kuhani mbele za Mungu. Ni utakatifu wa hali ya juu. Mungu anaangalia hivyo. Na ndio maana ilipokuwa kwamba mtu kuhani anataka kwenda mbele za Mungu, lilikuwa ni ishu kubwa, sio jambo rahisi. Lilikuwa linamgharimu nyakati, zinamgharimu siku. Alikuwa anaweza akajitenga mbali na watu ili autafute utakatifu ambao unaweza kumruhusu kwenda kusimama mbele za Mungu na kutoa dhabihu. Ni kwenda kutoa dhabihu tu, lakini ilibidi ajikae, ajitenge ili aweze kufanya ule ukuhani, kwa sababu ilikuwa sio jambo rahisi na sio ilikuwa jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo ilikuwa katika Agano la Kale, hivyo ndivyo ilivyokuwa inafanyika. Lakini siku za leo ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia katika ukuhani wetu? Na hicho ndio nataka tuangalie katika suala lile la utakaso. Kitu muhimu ambacho tunapaswa kushughulikia katika maisha yetu, kama tunataka kuwa makuhani kweli, wale ambao Mungu anawatafuta, jambo la kwanza lazima kuhakikisha una dhamiri safi. Nizungumzie dhamiri kwa kidogo. Dhamiri safi. Dhamiri, kati ya kitu ninakipenda sana ni dhamiri. Dhamiri ni msema ukweli. Anaweza kukuambia ukweli ndani yako. Ulishawahi kuona mtu anaweza akafanya jambo baya? Anafanya jambo baya kabisa. Alafu ukimwambia anakuambia, sio mimi. Sio mimi kabisa nimefanya. Ila dhamiri inamwambia ni wewe. Hata kama unakataa hapa, lakini ni wewe. Inamwambia ukweli. Jamani, sio mimi niliyeiba. Kweli kabisa mimi sijashika iko kitu. Lakini dhamiri inamwambia ni wewe umechukua na umepeleka mahali fulani. Dhamiri huwa inasema. Na Biblia inafika pale inasema hivi, dhamiri zetu zisipotuhukumu basi tunao ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhamiri yako inapaswa kuwa safi, isiyo kuhukumu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukikaa hivi ukamwambia Mungu, Bwana Yesu, naomba nijue moyo wangu, peleleza ndani yangu, unifunulie. Hiyo dhamiri haraka itaongea. Itaongea. Lakini wewe si mwongo. Hukumbuki ulivyoenda kudanganya. Itakwambia ukweli. Itakwambia ukweli. Haitakuficha. Itakwambia ukweli.
Lakini wewe si mwizi wa mafungu ya kumi, kwani unatoaga? Itakwambia ukweli, itakwambia ukweli kabisa. Dhamiri itakwambia, hata pale ambapo unafanya vitu kwa siri itakwambia hichi unachokifanya ni kibaya. Alafu cha ajabu ya dhamiri iko hivi, sisi watu tuliokoka tunayo, lakini unajua hata mataifa wanayo, wanayo kabisa, wanayo kabisa. Na nataka nikuhakikishie tena, inatenda kazi vizuri sana kwao. Anaweza akafanya kitu hata akaja akasubutu kukuomba msamaha. Kwa sababu ya nini? Dhamiri. Dhamiri inafanya mtu kutengeneza maisha yake. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ni muhimu sana kwa kuhani, hakikisha dhamiri yako haikushitaki wakati unapotaka kwenda kusimama mbele za Mungu, wakati unapotaka kutoa sadaka, dhamiri yako isikushitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si hivyo tu, lazima tuwe na moyo safi. Nilikuwa naangalia andiko fulani katika Zaburi ya 51 mstari wa 17, ilikuwa inazungumzia kwamba Mungu amfanye, Daudi anazungumzia sema, Bwana nifanye na kuwa na moyo uliopondeka ndani yangu. Hebu naomba nisomee hilo andiko, Zaburi ya 51 mstari wa 17. Zaburi ya 51 na mstari wa 17.
Zaburi ya 51 mstari wa 17 unasema, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hautaudharau.
Moyo uliovunjika, Hebu rudie, dhabihu za Mungu.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, ee Mungu hautaudharau.
Asante sana. Nilikuwa nanukuu andiko lingine, lakini nilikuwa nataka ile dhabihu za Mungu ni moyo uliovunjika na kupondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima mtu wa Mungu uwe na moyo uliovunjika na kupondeka. Unajua ninaposema moyo wa kuvunjika na kupondeka ninamaanisha nini? Mwenye uwezo wa kusikia na kutii, mwenye uwezo wa kufanya unavyoelekezwa, mwenye uwezo wa kutii kwa kiwango cha juu sana sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye moyo uliovunjika ukapondeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu nizungumze jambo la tatu kama sikosei, awe na hofu ya Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu. Kama kuna mtu unapaswa kumwogopa ni Mungu na si wanadamu. Nafikiri hili somo tulijifunza sana wiki chache zilizopita, na hapo utaandika Zaburi 89 mstari wa 7, ni wa muhimu sana. Zaburi 89 mstari wa 7 ni wa muhimu sana. Unaweza ukasoma kwa dakika chache tafadhali. Zaburi 89 mstari wa 7. Nizungumzie hofu ya Mungu.
89 mstari wa 7 anasema, Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu, na wakuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka.
Amina, asante sana. Lazima uwe na moyo huo wa kumwogopa Mungu, kumwogopa Mungu kulikoni yoyote unavyofikiria, kwa sababu ukimwogopa Mungu hutafanya mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kuhani wa leo akizingatia, ana uwezo wa kusimama na kufanya na kutoa dhabihu, kupeleka chakula cha Mungu na Bwana akapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze hivi, jambo hili ni muhimu. Unajua zamani zile walipokuwa wakitoa hizi dhabihu, wanapotoa uhalisi utajua pale pale hii imekubaliwa au imekataliwa, kwa sababu mara zote wanapotoa ile dhabihu ili kuonyesha Mungu amepokea, kulikuwa na moshi unakuja unazunguka unapanda juu sana. Kwa hiyo rahisi mbele za watu wote utajua kabisa hii imekubalika au hii imekataliwa. Kwa hiyo ilikupasa kuhani kuwa makini sana, kwa sababu majibu utayapata pale pale kwamba dhabihu hii imekubalika au imekataliwa. Ukiona ule moshi unasambaa tu, unakwenda unakwenda unakwenda, haupandi juu, unajua hii dhabihu haijakubalika. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa inapaswa kuhani kuwa makini sana katika mara zote anapokwenda ili atoe sadaka mbele za Mungu. Na hivyo tunajifunza kwamba mioyo yetu ni ya muhimu sana, ni ya thamani sana, jinsi gani mioyo yetu ilivyo wakati tunakwenda kumpatia Bwana Dhabihu za sifa. Wakati tunapokwenda kumsifu Mungu, tunakwenda kumwinua. Jambo la kwanza nimezungumzia kuhusu maneno, lakini jambo la pili ninazungumzia kuhusu hali ya moyo. Hiyo ni ya muhimu sana kwa kuhani. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Jambo la kwanza nimezungumzia maneno, lakini jambo la pili ninazungumzia hali ya moyo kabla ya kwenda kutoa dhabihu mbele za Mungu. Hiyo Mungu anaiangalia sana. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu tuangalie vile vitu muhimu ambavyo Mungu alikuwa anataka muonekano wa kuhani. Niuzungumzie. Mungu aliwawekea makuhani mavazi. Kulikuwa na mavazi wanavaa ya kikuhani. Yaani ili usimame hutoki na vile tu ulivyo tunaenda. Kuna vazi la kuhani ambalo analivaa anakwenda kusimama. Na ukisoma kwenye Biblia unakuta inaambiwa ni kitani safi ambayo imefumwa, ambayo haikuungwa pahali, lakini imefumwa. Nilikuwa najaribu kufikiria sijui ni vazi la namna gani. Lakini katika hayo mavazi kulikuwa na kofia, kulikuwa na mshipi, kulikuwa na kanzu, kulikuwa na naivera, kulikuwa na vitu vingi ambavyo alikuwa anavaa kuhani wakati anapokwenda kutoa sadaka. Au wakati mwingine anapotaka kumuuliza Mungu jambo, kulikuwa na vazi analovaa ili aweze kwenda mbele za Mungu akamuulize jambo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ehe, mavazi. Yaani Mungu ni wajabu sana. Aliweka mavazi. Hayo mavazi watu walivaa makuhani kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka. Lakini hata leo Mungu ametupa mavazi kama makuhani wa sasa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tunao mavazi ambayo Mungu ametupa, mavazi ya kiroho kabisa, ambayo unapaswa kulivaa kabla ya kutoa sadaka, kabla ya kutoa dhabihu mbele za Mungu, kabla ya kumpatia Mungu wetu chakula. Kuna vazi ambalo lazima uvae. Hebu nitataje tu kwa haraka ili niweze kwenda kwa haraka kidogo. Vazi la kwanza ambao walikuwa wakivaa, Biblia inasema aliwavika wokovu. Mavazi tumevalishwa wokovu. Vazi la kwanza ni wokovu. Vazi la kwanza ni wokovu. Na hili vazi huwezi kuwa na mavazi mengine kama huna hili vazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vazi la kikuhani. Unajua wakati mwingine tunasema Bwana akatuvisha vazi la wokovu, lakini lifuatilie, linatajwa kwamba ni vazi la kikuhani. Hebu tusome pale katika Zaburi 132 mstari wa 16. Tuangalie 132 mstari wa 16.
Mstari 16 anasema, na makuhani wake nitawavika wokovu.
Hebu rudia tena.
Na makuhani wake nitawavika wokovu.
Na makuhani wake nitawavika wokovu. Hilo ni vazi la kwanza la kuhani, wokovu. Kama huna hilo, hayo mengine sio rahisi upate. La kwanza, vazi la kuhani ni wokovu. Na tunalipata wakati gani? Wakati mtu unapokuja mbele za Mungu unamwambia, Bwana, nimekuja kwako, nimetubu dhambi zangu, mimi ni mali yako. Unavishwa vazi la kikuhani. Unavishwa vazi la kikuhani ambalo linaitwa vazi la wokovu. Alafu ile vazi la wokovu ni ajabu kwa sababu tunavalishwa kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa nalo au mwingine akalipotezea njiani pamoja na kwamba anakuja kanisani. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Ina maana Roho Mtakatifu akiangalia hapa anaona kuna watu wenye vazi la wokovu, lakini kuna wengine lingine limechanika, wengine limechafuka, lingine hana, lakini yupo katikati yetu. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo tunavikwa vazi la kikuhani la kwanza ni wokovu. Wokovu ni wa muhimu sana. Huwezi kuwa na vazi lingine kama huna wokovu. Huwezi kupewa mavazi mengine kama huna vazi la wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni vazi la kwanza. Na sitaki kwenda mbali sana kulizungumzia jinsi ambavyo linafanya kazi ndani ya mtu, lakini nataka uelewe hivyo tu kwamba vazi ambalo tunapewa kama makuhani la kwanza ni vazi la wokovu. Lakini jambo la pili, vazi la pili tunalovishwa Tunavishwa unyenyekevu. Ukiangalia imeandikwa hiyo katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 5. Unaweza kunisomea? Oh. Haya ni mavazi ya makuhani.
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 5.
Oh.
Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam.
Oh. Waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 5.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 5.
Oh.
Inaenda hapo hapo.
Inaenda hapo hapo. Au nimenukuu vibaya?
Inaenda hapo hapo.
Hebu usoma mpaka mwisho nione.
Iko anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
Okay, sawa. Amina, jifungeni. Wameandika juu?
Jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana.
Asante sana. Jifungeni unyenyekevu, kujifunga kama vazi. Tunajifunga unyenyekevu tupate kuhudumiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vazi la pili ni vazi la unyenyekevu. Nani kwa mtumishi wa Mungu, kwa kuhani hapaswi kuwa na kiburi. Unyenyekevu ndio jambo la msingi sana, ni vazi la msingi sana ambalo kuhani huwa analivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema vazi la kwanza ni wokovu. Vazi la pili ni vazi la kwanza ni nini? Vazi la pili? Ehe, hayo ndio mavazi ya kuhani. Ukipoteza moja, wewe una shida kubwa sana. Ni shida kubwa sana. Kwa sababu hilo ndilo vazi linalokufanya kuweza kwenda kutoa sadaka mbele za Mungu kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tutaona vazi la pili, la tatu. Vazi la tatu ni haki. Na hilo tutalipata katika Ufunuo 7 mstari wa 9. Haki. Haki ni vazi. Hebu utakuta amekavishwa mavazi ya haki, mavazi meupe, nafikiri kitu kama hicho linazungumza.
Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Asante, wamevikwa mavazi meupe. Lakini kuna pahali nafikiri nimelimisi mahali fulani. Hebu rudie tena hilo andiko.
Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo.
Amina, asante. Wamelitaja kama vazi jeupe, lakini kuna pale linatajwa kama vazi la haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hili wanavikwa watu wa Mungu, makuhani wa Mungu, lazima kuwa na kitu kinachoitwa haki. Haki, nafikiri wengi tunafahamu haki. Ninaweza nikaita kama ndio kweli, ninaweza nikaita kama ndio uhalisia, ninaweza nikaita kama nini. Yaani haki ni kama unapotenda kitu, unapoamua, unaamua kwa haki, unaamua kwa uhalisia wa jambo pasipo upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuhani yoyote lazima awe na kitu kinachoitwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Waefeso pia inazungumza wakavaa dirii ya haki. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Wakavaa dirii ya haki. Ehe, haki inatajwa kama vazi namna fulani ambalo kuhani pia anavaa haki. Na usipokuwa ni mtu mwenye haki ni changamoto, kwa sababu pia haki lazima ukumbuke ni sifa ya Mungu. Mungu ni Mungu mwenye haki. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anataka tuwe na haki ili tuwe na mfanano naye. Na ndio maana Biblia inasema tuwe watakatifu kama Baba yetu alivyo Mtakatifu. Kwa hiyo haki ni kitu cha muhimu sana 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 kwa kuhani yoyote. Bwana asifiwe sana. Jamani, vazi la kwanza ni nini? Vazi la kwanza ni nini? Vazi la pili? La tatu? Haki. Hayo ndio mavazi ya kuhani. Hayo ndio mavazi ya kuhani. Najua kuna mtu anaangalia sema, mbona yote ananipotea? Mbona yote sina? Nikiangalia mimi ni mwenye upendeleo. Nikiangalia unyenyekevu sina. Ina maana basi sina haya mavazi sawa sawa. Ehe, lakini inawezekana kuyapata mtu anapoamua. Unajua wakati mwingine hatujui, ila unapojua unajua, sasa hivi nitaanza kushughulikia hichi. Cha kwanza nimezungumzia nikashughulikia maneno. Cha pili nimezungumzia nikashughulikia hali ya moyo. Cha tatu ninazungumzia mavazi. Na ukiangalia mavazi yako kama katika matendo ya mtu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi la nne ambalo huyu kuhani anapaswa kulivaa ni uwezo. Ukisoma katika kitabu cha Luka 24 mstari wa 49, anasema mtavikwa uwezo utokao juu. Uwezo ni vazi. Uwezo ni vazi. Uwezo utokao juu ambao anavalishwa kuhani ni vazi. Bwana asifiwe sana. Na hii mimi nafikiri watu wengi mnajua uwezo utokao juu. Sitaki kukaa nizungumzie mambo ya Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu inavyokaa inatoka juu, inavyomjaza mtu, anaweza kutembea katika uwezo huo. Uwezo utokao juu ni vazi la kuhani. Lazima hawe na hayo mavazi manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mavazi ya kuhani ambayo tunatakiwa kuwa nayo sisi kama makuhani katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Lakini hebu nizungumzie wajibu mkubwa ambao kuhani alikuwa nao. Wajibu mkubwa ambao kuhani alikuwa nao. Hebu kwanza nizungumzie, sijui kuna mtu alishawahi kuona picha ya kuhani vile amevaa? Picha pale imechorwa ya kuhani alivyovaa. Kuna mtu yote alishawahi kuona? Hey, Mungu wangu, ningejua ningekuja nayo. Picha ya kuhani amevaa namna fulani, amevaa ametokea. Kwa hiyo ninaongea vitu ambavyo Amina. Aya, niulize swali la pili. Ulishawahi kuona picha mfano wa hema ya kukutania ambao alikuwa anatembea nayo Israeli jangwani? Picha yake. Na ya hekalu, hekalu lilivyojengwa. Kuna mtu alishawahi kuona picha ya hekalu? Hii. Okay. Nina kazi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze hivi. Nizungumze kwenye hema hata kwenye hekalu. Misili ya majengo mengi tunayojenga kanisa, tunajenga japokuwa hayafanani, lakini yana mwelekeo kama yale ya hekalu, kama hekalu. Kwa sababu mara nyingi utakuta yana space tatu. Tuko pamoja eh? Unakuta yana space ngapi? Tatu. Ya kwanza inakuwa kama hivi tulivyoweka, ya pili inakuwa kama hivi mpaka hapa, ya tatu inakwenda kule. Umenielewa mtu wa Mungu? Iliko hivi vimejengwa, ila sema wao walikuwa wanajenga ni kubwa sana. Ukiona huku ambapo walikuwa wanaita ua wa nje, ambapo watu walikuwa wanaingia na wanakaa huko, ilikuwa ni wengi sana wanakaa kwenye ua wa nje. Lakini hapa katikati palipokuwa panaitwa patakatifu. Patakatifu walikuwa wakipita Walawi ili kutoa sadaka. Na hapo patakatifu kulikuwa kuna kitu kimejengwa ambacho kilikuwa kina wanawasha moto. Walikuwa wanawasha moto ambao unaweza ukasikia watu wasema, moto wa madhabahu. Wanazungumzia huo moto ulikuwa ukiwashwa kwenye hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na moto unawashwa. Kwa hiyo hao makuhani kazi yao kubwa ilikuwa ni kuchunga huu moto usije ukazima hata wakati mmoja. Iwe ni mchana, iwe ni usiku, iwe ni mvua zinanyesha, iwe ni azuri, iwe ni wakati wote, huu moto lazima uwake.
Kwa hiyo kazi yao kubwa ilikuwa ni kutoa majivu yale na kuhakikisha wameweka kuni mpya ili moto wake. Na huu moto walikuwa wanautumia nini? Kwa nini? Kwa zabihu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wale watu wanapokuja na wale wanyama wanapokuja na kondoo, wengine wana sadaka ya ng'ombe, wengine wana sadaka ya nini, na walikuwa na sadaka nyingi sana. Mwingine anakuja anakuambia mimi na sadaka ya amani, mwingine anakuambia mimi nataka na sadaka ya kibali, mwingine anakuambia mimi na sadaka ya kutakaswa, mimi na sadaka ya dhambi. Kila mtu alikuwa na sadaka yake. Walipokuwa nakuja, ule moto ulikuwa upo wakati wote, na zile sadaka zilikuwa zinatolewa pale. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na aliyekuwa anatoa ni nani? Kuhani. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na ndio hiyo nakwambia, ikibuma hii kila mtu anajua kwamba hii sadaka imekataliwa. Kwa sababu wanajua nini? Ule moshi unavyopanda, kwamba Mungu amekubali. Hiko ndio kilikuwa chakula cha Mungu anachokitaja kule tuliposoma katika Walawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao Walawi kazi yao kubwa ilikuwa ni kuchunga huu moto. Hauna ruksa kuzimika, hauna ruksa kupungua. Kwa hiyo haijalishi yuko wapi, atapambana kuhakikisha huu moto unawaka, atahakikisha na uchunga unakaa vizuri saa zote, huko una moto mkali kabisa wakati wote na masaa yote. Sasa tunataka tujifunze leo, hatuna hiyo mioto ya kuchunga. Ni nini tunachochunga kwetu katika Agano hili Jipya? Ni nini tunachochunga? Ni nini tunapaswa kuchunga? Ni nini ambacho Mungu anataka tuchunge? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunatakiwa tuchunge moto wa madhabahu ya mioyo yetu usije ukazimika. Moto wa madhabahu ya mioyo yetu usije ukazimika. Hiyo ni kazi yako wewe kama kuhani. Unauchunga huu moto kwamba haijalishi nini kinatokea, huu moto hautazima. Haijalishi nini kinafanyika, lakini huu moto hautazima. Nitauchochea na nitahakikisha unawaka. Lakini huu moto unachochewaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Huu moto unachochewaje? Moto wa madhabahu uweze kuwaka ni kwa njia ya maombi, mpendwa. Maombi ndio anachochea kile kilichoko ndani yako kuwaka, ule moto kuwa na nguvu, ule moto kuwaka kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio linaochochea ule moto kuwaka. Yaani kama ni kuni, hizo ndio kuni ambazo ukiweka unafanya ule moto unafanya nini? Unazidi kuwaka. Ili zabihu zinapotolewa wakati wote, iwe ni usiku umekaa mwenyewe chumbani kwako, unasema wewe ni Bwana, ile moto inateketeza ile zabihu na moshi unapanda juu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hiyo moto wa madhabahu unapaswa kulinda. Shida ni kwamba huwa hatujuagi. Ukitoka hapo umefika hapo umekwazwa kile kimoto, na shetani anajua. Ukishaanza kutengeneza hayo mazingira, anaanza kukufuata. Anakufuata kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kama hivi ninavyokuambia, ilinitengenezea wakati ninapojifunza kwamba napaswa kuwa nisiwe kilema, nisiwe mlemavu. Nilianza kujitenga na watu fulani. Lakini nilichoshangaa, shetani bana haogopi hata kujificha ndani. Atakuletea bomu huko huko ndani, ambayo ukicheza unaweza kujikuta unaongea kama redio na huko ndani umejifungia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukianza kutengeneza mazingira, adui anajua, anajua kabisa. Anaanza, huyu anataka kukilinda hiki kimoto. Na yeye kazi yake ni kutafuta namna ya kukizima hiko kimoto. Kikianza tu kuwaka, umekichochea kwenye maombi, umekuja Jumapili, haleluya, umeomba, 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 umeabudu, umetoa dhabihu zako, haleluya, haleluya. Unatoka unaenda nyumbani anasema, hebu muandae mama nani hapo, akakazime haraka, akakazime kale kamoto. Unashangaa mama nani kaja. Hey, mwenzangu nikupe habari, nina ubuyu leo. Ha, huko hoti kabisa. Ehe, na wewe unaanza mtasengenya. Ukitoka pale unaanza kusikia ile dhamiri inanyanyuka. Haya, na wewe ukaongeza hili. Sijui ni mimi au wewe ilishakukuta. Mbona mmenyamaza sana? Asante kwa amina yako. Wengine wote wamenyamaza. Nafikiri hao ni malaika kutoka mbinguni hawajawahi kukutwa na hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitoka tu yule mama nani, unaanza kuona ehe. Haya, dhamiri inakwambia, haya umefanya nini? Na kale kamoto kako nako kalinda kapo tena, hebu kaangalie. Baba, unajisikia ukavu.
Yaani kama unapandisha mlima, sema Mungu wangu, jamani, naenda kukatafutaje tena? Baba, kwa jina la Yesu natubu, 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 natubu. Unabakia huko natubu, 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 na mambo yanaendelea. Shetani anafurahi, anasema yeye mwache. Akianza tena, akifika pale tu mimi namzimishilia mbali, kwa kupitia watu, kupitia vitu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana neno la Mungu linataka sana tutunze mioyo yetu. Linda moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zaidi moto wa madhabahu usizimike. Hakikisha unaulinda, unauchochea. Yaani unauchochea kweli. Mungu akupe hekima jinsi ya kuwajibu hao. Mungu akupe hekima jinsi ya kuwasaidia hao. Alafu wewe cha kufanya, linda ule moto. Uhakikishe unawaka, unawaka, unawaka pasipo kuzimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu dhabihu zinakujaga wakati wote. Inaweza ikawa tuna dhabihu za jioni. Ukisoma Biblia inazungumzia watu wakatoa dhabihu za jioni. Dhabihu ya jioni. Na msifu Bwana, na madhabahu inakuwa na moto ya kuteketeza dhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri ujue kwamba unapaswa kulinda moyo wako, kulinda Roho Mtakatifu, kulinda ile moto usizimike. Na hebu nizungumzie jambo hili. Mara zote ni rahisi sana kujua dhabihu yako imekubalika. Rahisi sana kujua. Rahisi sana. Hivi ulishawahi kuona mtu anaimba wimbo wa sifa tu? Ni wimbo wa sifa. Alafu akalia machozi. Lakini ni wimbo wa sifa. Sijui kama ulishaona, pengine ni mimi tu. Lakini anaimba ni wimbo wa sifa jamani. Au ni wimbo wa kitabu jamani. Amekaa ameimba wimbo wa kawaida. Lakini katika kuimba kwake mpaka machozi yametoka. Ni nini? Ule ni mwitikio ya kwamba dhabihu yangu imekwenda. Ile ni mwitikio ya kwamba dhabihu yangu imepokelewa. Kwa sababu ametoa dhabihu kutoka katika moyo wake, akaitoa kiasi kwamba rahisi Mungu anapokea. Na anapokea kuna mwitikio. Unaweza kukuta mtu mnaimba wimbo wa sifa, mnamsifu Mungu, akaamua kupiga magoti akaanza kunena kwa lugha. Sasa kwani hapa tunaomba? Si tunasifu? Ni nini kinatokea? Unajua kabisa hii dhabihu imekwenda. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Yaani ni rahisi sana kujua kuna mtu katoa dhabihu iliyo sawa. Unajua kabisa ni rahisi. Kwa sababu utaona tu vile ambavyo mwitikio na vile Mungu anavyofanya kwa mtu. Hiyo dhabihu imepokelewa. Hii dhabihu Mungu kaikubali. Kuna wakati unaweza kukuta watu wanaimba. Na nitakuja kueleza ni kwa nini mtu unakuta tu anaimba alafu anasikia kama kupiga magoti, anaanza kulia. Yale matendo anayofanya kila moja lina maana. Kila moja ina maana. Na ndio maana kuna mwingine atasimama tu hivi, utamkuta hata siku moja kapiga magoti. Kuna mahali hajafika. Kuna mwingine unaweza kumkuta amelala chini. Wewe unaweza kusema nitalalaje chini? Lakini si yeye mwenyewe inatokea. Ni automatic. Kuna kitu kinamlazimisha kulala chini. Kuna kitu kinamlazimisha kupiga magoti. Kuna kitu kinamlazimisha kulia. Anajikuta analia. Jaribu kufikiri wewe. Hebu tuongee tu kwa uhalisia. Hali ya kawaida. Jaribu kufikiri wewe umekuja na kondoo wako umepeleka kwa kuhani, wewe ndio kuhani umeitoa. Alafu ukaona ule moshi umepanda. Yaani unaweza kujilia ukalia machozi sasa, Mungu, kumbe umekubali sadaka yangu. Ukajikuta unapiga magoti unalia. Ukajikuta unapiga magoti unalia. Sio kwamba unalia kwa uchungu, unalia machozi ya furaha kwamba Bwana amepokea. Bwana nakushukuru kwa sababu umeniona. Bwana asante kwa sababu na ya kwangu leo umeshukua. Unaweza ukajikuta unalia. Kwa hiyo ile inakuwa ni emotion ambayo ni Mungu mwenyewe anaileta ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mmoja nilimsikia mtu mmoja anasema, hivi kwa nini walokole ukienda huko unakuta wanalia wanalia wanalia? Hakuna mtu anayejiandaa kulia. Tuko pamoja? Kuna mtu aliyekuja hapa amejiandaa analia? Hapana. Unaweza kuja na makeup yako nzuri ukatoka hapa na vumbi. Ni Mungu mwenyewe anafanya. Baada ya kuipokea hiyo dhabihu, utajikuta unabubujika na machozi. Utajikuta unarukaruka kama na ndama. Unaweza ukafanya vituko vingi. Unaweza ukacheza kama mlevi. Huyu anacheza, unamwona, unasema huyu ni nini? Haoni kwamba kuna watu wao wanaweza kukanyaga mtu. Hilo sio swala la yeye. Ni swala la Roho Mtakatifu. Ni swala la Mungu alivyomshika. Na mara nyingi unapokuta vile vitu vinafanyika, kuna kitu Mungu anafanya kazi fulani ndani ya yule mtu. Haiwagi tu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Na ndio maana ninatamani uwe kuhani halisi. Ukitoa dhabihu utoe dhabihu ya kweli. Ikikubaliwa unapokea ule mwitikio wa kimungu kwamba hii dhabihu imekubaliwa. Tusije tukakaa hapa na kupiga kelele na kupiga makofi na nini na kucheza, lakini basi tutakapocheza kuna kitu tukipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kuna watu wamenielewa ninachozungumza. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kama kuna namna Mungu anataka kuhani awe, chunga mambo haya niliyokuambia: maneno, moyo, utakatifu wako, utakaso ule. Ndio nimezungumzia swala moyo, lakini mavazi, usipoteze vazi, usipoteze vazi hilo, utasimama mahali popote. Na ndio maana kuna wengine, hebu niseme hivi, wameshika sana huo utaratibu. Unaweza kukuta pahali kauandika kabisa na yuko makini na hayo mambo. Siku anaweza kukuta hana hata sauti nzuri, hajui hata kuimba sawa sawa, lakini atakaposimama hapa akaimbisha au akakaa mwenyewe akaimba, unaweza kushangaa huyu pembeni yake anajazwa Roho Mtakatifu, huyu anaguswa, yule anafanya hivi, yule, yani ukatokea vurumai nyingi, kwa sababu ile zabibu yake, yani Mungu anaposikia ile harufu anaona kuna chakula kizuri, anashuka kwa kasi sana aje apokee. Na atakaposhuka hata yule wa pembeni yako habaki salama, anasaidiwa na yeye, na wewe unasaidiwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Nataka ni saa maswali, kwa sababu kama kuna pahali ambapo nataka upaelewe ni hapo. Kama kuna mahali nataka ukapashike ni hapo kabisa kabisa. Na kama kuna uponyaji mkubwa wa mtu ambao mtu anatakiwa kujua, maanake haitoshi tu kusema mimi ni kuhani, mimi ni kuhani wa Bwana, Bwana ametufanya kuwa makuhani, ni waombezi. Ni kweli walikuwa ni waombezi, lakini kuna kanuni, kuna vitu ambavyo Mungu alikuwa anaangalia ili kumfanya mtu kuwa kuhani. Na unajua, ngoja nikwambie watu wa Mungu, wanapokuwa akina Abihu sijui na Nadabu, wale watoto wa nani wengi wakiwepo ndani ya kanisa, hamna kitu kinaendelea. Unakuta sifa inakufa, kila kitu kinakufa kwa sababu ya watu kama hao wasiofuata sheria za Mungu. Wasiofuata sheria za Mungu wanaua mambo mengi sana. Unakuta mtu katoka huko kafanya mavitu yake ajabu ajabu, alafu amekuja leo ndio ametuletea ile dhabihu, kila mtu tukatoa hiyo. Nini kinachoendelea? Kila kitu kinakufa. Maana Mungu aliwaua, hakuacha hai wale watoto. Na nafikiri alifanya hivyo kuwafundisha wengine. Aliwaua na akamwambia nani? Haruni. Musa anamwambia Haruni, nyamaza kimya, usiongee wala usilie wala usisononeke, kwa sababu Mungu ndiye amefanya hivyo. Akawakata mara moja. Lakini tu walikosea katika ukuhani wao, hawakutaka kufuata maelekezo ya ukuhani. Mungu akusaidie mtu wa Mungu, wewe ambaye unajifunza somo hili, ufahamu ukuhani. Ukuhani halisi unataka nini? Ukuhani halisi ukoje? Kuna wakati mmoja nilikuwa na mtu mmoja, tulikuwa tunafunga ndoa yake, harusi yake hapa. Sasa baba alikuwa hayupo, nikamtuma nikamwambia, nenda kwa mchungaji fulani, nakupa namba yake, ukifika pale utamkuta, alafu mwambie nimekutuma 1 2 3. Na nilikuwa nimemtuma, ninafikiri ni cheti. Tulikuwa tuna cheti, yeye alikuwa navyo. Nikamwambia tuazime cheti tukinue ili tufungashie harusi. Sasa nilikuwa na mambo mengi, nikamwambia nenda kalete. Nenda kachukue. Nenda tu pale atakupa bahasha, mwachie hela hii. Alivyoenda pale akafika akamkuta. Yeye akazania ni rafiki wa kuongea naye na kupiga naye porojo. Ha pastor, Bwana asifiwe sana. Akamwangalia akamwambia amina. Unaendeleaje mchungaji? Akamwambia vizuri. Kaanza kuongea, yaani nimekuja. Anaongea, anambia. Anazungumza. Hamwangalii wala hana habari yake. Nimetumwa na mchungaji. Ah, umetumwa eh? Nini? Kitu fulani. Okay, hii hapa. Aya, Mungu akubariki, nenda kwa amani. Akarudia akaniambia, Yule mchungaji hazungumzi, haongei. Mimi namwambia hata hivi hasemi, yeye anakwambia tu mm. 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 Niliposema tu nimetumwa, akaambia okay, kumbe ni wewe, chukua hii na hii, nenda, Mungu akubariki. Akamwombea kabla hajazungumza chochote, akamwambia nenda. Ni nini wanachofanya? Wapi tunapojikwaa sana? Ukiguswa kidogo unafyatuka. Ukiguswa kidogo unaongea. Alafu na shetani anajua kuwatega watu, hata hasa wale wengine hata wako kwenye ndoa. Nisameni jamani, ila sio nyinyi. Sio nyinyi. Unakuta mtu anajua anakuja kufanya huduma, si sawa eh? Ila sio nyinyi, hawako hapa. Wanakuja kufanya huduma, si ndio hivyo Elisha? Alafu anamtumia mwenzako hata, alafu anaanza kukuletea porojo asubuhi umeamka. Kelele. Pengine ni sukari tu. Kelele zinaanza huko ndani. Wewe umeshajiweka sawa. Yaani hapo ujue adui kuna kitu anashughulikia ndani ya moyo wako ili kupoteza kale kamoto, kukufanya ufanye vibaya. Alafu kija hapo kusema Bwana ninakuinua, hakuna kitu inatokea. Inakuwa vile vile. Bwana tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa watumishi wa Mungu? Amina, asante sana. Ili nijue umenielewa, nataka uniulize swali kabla sijakuuliza. Nataka uniulize swali kabla sijakuuliza. Maana mimi ni kati ya vitu ambavyo vilinisumbua, vilinitesa. Vilinitesa sana. Vilinitesa mpaka niliacha watu, ni kweli kabisa, na marafiki. Wale ambao nilikuwa nikikutana nao tu, hizo porojo hapo hawakuachi salama. Niliwaweka mbali. Na wengine walichukia, wengine wakaniambia huyu anaringa, huyu sijui nini. Kila mtu alisema cha kwake. Lakini nilikuwa ninajua ninachokitafuta, ukuhani wa kweli. Najua ninachokitafuta. Sijui umekwama wapi, mimi sijui. Ila mimi hapo nilikwama kweli kweli. Nilikuwa nahitaji greda la kuja kunitoa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya njia zote kuhakikisha kwamba pale ninatoka. Sijui ni moyo, mimi sielewi. Inaweza kukuta huko ndani kuna mazagazaga mengi. Yaani shetani kapaki mambo yake huko. Ukikaa ukifikiria hivi nina bifu na ndugu yangu. Ukikaa ukifikiria hivi yani huku moyoni hata dhamiri yenyewe inaniambia kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Nawezaje kufanya hivyo? Ila mimi ninaamini kitu kimoja. Ukishatamani moyoni mwako, ukatamani, ukatamani kweli, ukasema sasa ninataka niwe kuhani wa kweli, ukamwomba Mungu, Mungu atakusaidia, atakupa neema. Atakupa neema kabisa, utakuta unashinda vile vitu na unakuwa mtu bora wa tofauti. Na uhalisia, ngoja nikwambie kitu cha ajabu kilikuwa kinatokea kwa makuhani. Ni kati ya watu walikuwa wanaogopeka sana kwa sababu ya maisha yao. Ni kati ya watu ambao walikuwa wanaheshimika sana kwa sababu ya maisha yao. Walikuwa sio watu wa kawaida. Na hivyo ndivyo inavyotokea mtu wa Mungu akishinda katika hilo eneo. Sio kwamba utafanya kitu chochote watu wakuone, yani inatokea tu hofu ya watu wakikuona wanakuogopa. Lakini kwa sababu ya ile hali, kwa sababu ya vile vitu umevishinda, inakuwepo hofu ya Mungu. Yaani kuna wakati unaweza ukaja ukafika pahali unakaa na watu wakikuona tu, hata kama kulikuwa na kitu anaongea, hiyo mada inaisha. Utasikia mama nani, hebu leta nyimbo ya kitabu nani, kitabu cha tenzi. Kumbe kulikuwa na kuna vitu fulani wanavizungumza, ila kwa kufika kwako wanajua huyu mtu hivi haendani navyo, hatutaweza kuzungumza hivi huyu akiwepo. Utasikia mama nani, leta kitabu cha tenzi. Hata kama alikuwa hataki kuomba, anaanza Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, haleluya, haleluya, haya, asante Yesu, asante Yesu. Wanasema tukimaliza tutaenda kuongea yale maneno. Kabisa inatokea. Lakini ukiweza shughulikia huu, shughulikia huu. Na ni swala nimezungumzia hapa, ni swala la maamuzi ya mtu, ni wewe mwenyewe shughulikia huu. Sio ndio naambia mama nani, tuanze tuanze, hamna mahali mnaenda. Ni wewe mwenyewe uamue. Sasa nimeamua nitashughulikia huu. Dada fulani hujambo? Ah, sijambo, Mungu akubariki sana. Mbona umenyamaza? Ah, niko tu vizuri. Wewe ukishaona hivyo pita, nenda.
Hataki hizo karaha zako. Samani lakini kama nakumiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba swali. Kabla mimi sijakuuliza, ni wapi haujaelewa? Ni muhimu sana sana. Ni muhimu sana sana. Ni kipengele gani hujakielewa? Ni eneo gani unatamani kama tungelizungumzia? Ni muhimu sana. Ni kwenye mavazi? Ni kwenye utakaso? Ni kwenye nini? Nahitaji kusikia kutoka kwako kabla sijamaliza. Na dakika chache hapo. Karibu.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitauliza swali kwenye upande wa kuhani. Tumeelezewa hapo katika Agano la Kale kwamba makuhani walichaguliwa na Mungu mwenyewe. Lakini katika Agano Jipya kwamba sote tumefanyika makuhani.
Sawa.
Lakini nitaka uelewa kidogo. Huyu kuhani ni yule ambaye labda ni kiongozi kanisani, aidha ni mchungaji au mshirika, anaweza kuwa kuhani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ndo swali langu. Nataka uelewa kidogo hapo kwamba naweza kuwa mshirika yuko hapo ni kuhani au ni kitu gani ambacho kinatofautisha kuhani na mshirika? Kwa sababu Biblia imesema kwamba Agano Jipya sote tumefanyika kuwa makuhani.
Amen.
Amen.
Amina. Mmemwelewa jamani? Nani anaweza kujibu? Kabla sijaongezea. Nani anaweza kujibu? Ambapo nitaizungumzia changamoto ya kanisa la leo. Pengine nielezee. Hebu niseme hivi. Ni kweli katika Agano Jipya sote, ndio maana Biblia inasema tukavikwa vazi la wokovu, lakini linatajwa ni vazi la kikuhani. Si tumesoma lile andiko eh? Lile vazi ambalo unavishwa vazi la wokovu limeandikwa kabisa ni vazi la kikuhani. Ina maana siku ile ulipookoka ulifanyika kuhani. Tuko pamoja watu wa Mungu, ambaye ni kuhani ambaye anaendelea kwenye process ya kupata vile mavazi mengine ili kuweza kujikamilisha kuwa kuhani. Lakini nizungumze kanisa la sasa. Kanisa la sasa lina mchanganyo mwingi. Lina mchanganyo mwingi sana. Na wengine huwa hawajui kwa nini basi unawaambia wao ni makuhani. Wanaishi maisha wanayotaka, maisha wanayoyapenda, maisha ya kila namna. Na adui anataka hivyo ili wapoteze lile vazi. Ndio maana Biblia inataja kwa habari ya shilingi iliyopotea ndani ya nyumba. Ulishasikia ule mfano? Mwanamke akapoteza shilingi ndani ya nyumba, alafu akawasha taa akaanza kuitafuta. Hii shilingi iliyopotea ndani ya nyumba ni tofauti na shilingi iliyopotea nje. Umenielewa? Inaposema imepotea ndani ya nyumba ni ndani ya kanisa, lakini imepotea. Sijui kama unanielewa. Shilingi iliyopotea ndani ya nyumba. Kwa hiyo yule mama akawasha taa, akamulika kote ili aipate ile shilingi. Na ndivyo ambavyo makanisa leo yapo. Kuna watu wako ndani ya kanisa lakini halisi wamepotea. Hajui hata hilo swala la ukuhani, hajui hata nini wajibu wake. Lakini wengi wanaojipambanua haraka hautawatoa kule, utashangaa wamefika hapa. Sijui kama unanielewa. Yaani utawashangaa wamefika hapa. Kwa jambo lolote utakuta wameingia hapa na watasimama watafanya kitu. Kwa jambo lolote watamhudumia Mungu hapa. Unajua, ngoja niwaambie hata wale wanakwaya. Bwana asifiwe. Wanakwaya, Bwana asifiwe. Pamoja na chenga zenu, nataka nije huko siku moja kwenye kwaya. Asante. Nataka nije huko kwenye kwaya huko. Huko kwenye kwaya. Wale sikiliza, unaposimama kama mwanakwaya, kusimama madhabahuni si jambo la kawaida. Ni nyie ndivyo mnavyoona kama ni kawaida kwa sababu mna kitu mmezoelea. Lakini uhalisia si jambo la kawaida. Yaani hii neema ni nzuri, lakini kuna namna fulani imefanya wengine kuwa wajinga. Zamani ulikuwa huwezi kutoka kwenye ua wa nje ukasimama katika madhabahu isipokuwa wewe ni Mlawi. Unaweza ukafia hapo.
Kuhani anajijua yeye ni kuhani, ni kuhani kabisa, lakini anaweza kwenda kule kwenye patakatifu patakatifu akafia huko. Na ndio maana makuhani walipokuwa wanaingia patakatifu pa patakatifu walikuwa wanafunga kamba, funga kamba mguuni, alafu inabaki huko, anaingia. Akiingia akipita kule kwenye hekalu, pazia limemfunika, anaingia huko aseme na Mungu. Anapoingia huko aseme na Mungu, ni ajabu sana, anaweza akafia huko. Ili kumtoa, kwa sababu hakuna mtu anayeingia, walikuwa wanamvuta na kamba, wanamvuta, wanatoa, anaenda kuzika. Unajua kabisa huyu ameingia lakini hakuwa sawa, ndio maana akafia huko. Sikiliza niwaambieni watu wa Mungu, madhabahu ni kitu cha kuogopa sana. Kama ulikuwa hujui ukifahamu hivyo. Tena ukiona mtu anakuja na anapiga umbea wake hapa, hajajielewa kabisa. Ukiona mtu anakuja ni kama unamtukana Mungu katika madhabahu yake. Kabisa kabisa. Yaani unataka kumwambia kama haupo utanifanya nini? Unafanya unavyotaka. Lakini ni kitu kibaya sana, kinaweza kikakuathiri. Kwa hiyo wengi ni makuhani kweli, lakini hawajitambui kwamba wao ni nani. Na ndio maana kufundisha masomo kama haya ni muhimu. Itakamfanya ajijue, hivi Mungu anavyoniangalia anaangalia tofauti. Hivi kumbe ninavyoenda naenda si sawa. Kumbe ninatakiwa nikae namna fulani. Wanahitaji kuambiwa sana ili wajue, ili waweze kubadilika na kuwa wanavyotakiwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ngoja niwaambieni. Ukisoma kwenye vitabu Biblia, sijaandaa hilo somo, hilo andiko, lakini ilikuwa inaonyesha hivi. Musa alipokuwa anatoka kwenda kusema na Mungu, Mungu anamwambia nenda, nenda kwenye hema apate kusema naye. Wakati alikuwa anatoka, watu wote walikimwona Musa anatoka, walikuwa wanasimama kwenye milango yao. Kila mtu asimama kwenye mlango wake. Kila mtu anasimama kwenye mlango wake. Alafu wanamwangalia Musa vile anavyokuja ili aingie katika hema. Na hebu ngoja nikwambie kitu kingine ambacho kitakusaidia. Mungu akinipa neema nitaleta hiyo. Ile hema walikuwa wanaiweka kwa sababu walikuwa wanasafiri nayo. Walikuwa wanaikita katikati yao. Alafu watu wanakaa wanapangana, yani wakifika pale wameweka kituo wanalala. Wanapangana, wengine wanakaa upande huu, wengine upande ule, wengine upande ule, upande ule, upande ule. Wanaizunguka wote, ile hema inakaa katikati, ambayo ni hema ya kukutania, mahali ambapo Mungu anakaa. Kule ndani wanaweka sanduku la agano la Mungu, wanaweka vile vitu vya Mungu na nini, wanaweka ile pazia vizuri, na hakuna mtu anayeingia baada ya hapo, wakishalikita lile hema. Sasa wakati Mungu anataka kusema na Musa, Musa anakuja katika hema. Watu walikuwa wakimuona tu Musa anakwenda kwenye hema, wote walikuwa wanasimama wanamtazama. Hakuna kitu kitakachoendelea, wanamtazama. Ataingia, hakuna mtu anamsemesha. Ataingia mpaka katika hema. Akiingia, Biblia inasema hivi, akisha kuingia wingu linashuka linaifunika ile hema. Wote wanajua Mungu ameshuka na anazungumza na mtumishi wake. Wote wanajua. Na ikifika wakati wa kutoka, Musa anatoka, lile wingu utaona linanyanyuka. Alafu Musa atanyanyuka, ataondoka, atatoka akiwa amejifunika, kwa sababu akishaongea na Mungu wakati mwingine alikuwa na, wanasema utaji nini, alikuwa na anang'aa, anang'aa sana kiasi kwamba wengi wanaweza siweze kumuona. Kwa hiyo anajifunika namna fulani, anatoka, anapita kwenda kwake. Watu wote wamesimama kwenye milango yao, wanamtazama Musa anatoka, anaenda nyumbani kwake. Sikiliza niwaambieni, mahali Mungu anashuka wahudumie watu ni mahali panatisha sana. Inawezekana hivi vitu hatuvioni leo kimwili. Mimi ninawahurumia sana wale watu, unamkuta amekuja tu anafanya vitu vyake vya ajabu, kapanda mpaka kule, anafanya, huwa naangalia nasema kweli rehema za Mungu bado nyingi sana. Lakini kwa kipindi cha Agano la Kale husubutu, husubutu, husubutu. Subutu uone wanaenda kuzika kabisa kabisa. Haikuwa hivyo. Na ndio maana wakati huu tunapojifunza kuhusu ukuhani, lazima ujifunze pia kuheshimu madhabahu kabisa. Maana ngoja nikwambie kitu. Kuhani na madhabahu ni pacha. Wao wanafanyia kazi madhabahuni. Na kati ya mahali ambapo wanatakiwa kupaheshimu ni hapo kwenye hiyo madhabahu. Ukiona unakosa heshima kwa madhabahu ya Mungu, una shida kubwa sana. Kubwa mno. Unaweza kukaa hapa mkapiga umbea. Unaweza kukaa hapa mkasema uongo. Unaweza kukaa hapa mkaleta mizaa.
Na wakati neno la Mungu anasema wale wanaokaa kwenye baraza la mizaa nini? Au unasimama hapa unazungumza mizaa? Hapana. Hayu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tutakuja kukaa wakati fulani tusome vitabu mbalimbali vitakavyokuonyesha hizo vitu. Utamwogopa Mungu. Huogopi kwa sababu hujui. Ila Musa alipokuwa akitoka watu wote na wakijua leo wameenda kukutana na Mungu wanasimama. Alafu wasema ni lini tutaitwa tuambiwe huyu Mungu kasema nini? Kuna wakati watu wakafika pahali pasipo kujua wakasema, wewe Musa kila siku unapanda mlimani unaenda unaongea na Mungu, wewe unaongea tu na wewe. Kwani sisi hatuwezi kuongea naye? Mwambie aje tuzungumze naye, tunataka kumuona. Lakini pale kwanza kwanza kabla hawajamjua Mungu vizuri, wakamwambia mwambie aje. Na Musa akaenda akamwambia wale watu, Bwana wanataka kukuona. Nani alishasoma hiyo habari? Wale watu wanataka kukuona. Musa akaja akamwambia sasa amesema atakuja na atakuja sehemu fulani. Yaani tujiweke vizuri. Fua nguo zako, kaa sawa sawa, kwa maana atakuja sehemu fulani na wote tukusanyike. Wote wakajiweka vizuri. Nafikiri mwingine ameweka tai yake anasema nikienda leo Mungu akiniona ataniona mimi ni zaidi ya Musa. Katoka kaenda. Mwingine anasema huyo Mungu akiniona mimi, tena mimi ni msomi. Yaani nitaongea hivi, huyo Mungu ataona mimi ni zaidi. Kila mtu akaja kwa namna yake. Saa ile Mungu anashuka. Wakakimbia wote wakamwambia Musa, kumbe ndio hivyo. Nenda akazungumza naye tu mwenyewe alafu njoo tuambie Bwana, si tutafanya. Hatutaki kabisa hiyo habari. Wote wakasepa. Wakaishia. Wakamwambia nenda zungumza naye alafu utakuja kutuambia. Hatuhitaji kumuona huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo alianza kuhisi Mungu ni wa kuogopesha. Sio mchezo. Sio mchezo kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa utoto wa uchanga wangu, siku moja nikamwomba Mungu, nikamwambia Mungu, nataka ushuke nikuone. Alafu niko chumbani mwenyewe. Mungu, nataka ushuke nikuone. Leo nataka yaani tuongee mimi na wewe, ushuke hapa. Nimefunga chumba changu mwenyewe kimewekwa mapazia. Naomba Bwana shuka. Leo nataka ushuke. Unajua ile maombi ya ujinga eh? Nikaanza kuomba, Bwana shuka, nataka ushuke hapa leo tuongee. Yaani kabisa kabisa juu ya jambo hili useme na mimi, juu ya jambo hili useme na mimi. Jasho linanitoka mwanamke, ninaomba kweli kweli. Alafu kitu kikaniambia, je, uko tayari ashuke umuone? Oh. Nikakaa nikafikiria, ashuke kweli nimuone? Nikasema hapana. Nikatoka kwenye kile chumba nikaondoka. Unajua siku karibia 2-3 mtu akinituma kwenye kile chumba nilikuwa naogopa kabisa kabisa, niliingiwa na hofu kabisa kuogopa kuingia kwenye kile chumba. Sikusubutu kwa sababu ninaona kama nitakwenda nitamkuta, nitamwambia nini? Lakini nilikuwa nasema hayo, yaani kilikujia utishi wa Mungu ajabu. Nasema ukienda, akija hapa, anashuka sasa, uko tayari kumuona? Nilikimbia na sijui hata kilichonikimbiza. Hata mtu atokee niambie, nani, hebu nenda kwenye kile chumba, anaambia sina kazi, wewe nenda tu mwenyewe. Si ungenichukulia yeye? Anaambia mtume mtoto. Sikuenda. Nilikata karibia siku 3 sijaingia kwenye kile chumba kabisa kabisa, niliogopa. Bwana nisaidie sana. Lakini hiyo ilikuwa katika uchanga. Sikiliza mwambie Mungu, kuna hofu fulani ya kumwogopa Mungu. Kama haija kuingia hiyo na ikuingie leo. Ukijua hivyo, ukiogopa hivyo, hautafanya vitu vya ajabu ajabu. Hautafanya vitu vya ovyo, hautafanya. Hapana, utamheshimu Mungu na vitu vyake. Bwana asifiwe. Naona muda wangu umeisha, si ndio hivyo eh? Sijui saa yangu iko wapi. Muda wangu umeisha. Lakini nafurahi kama umejua. Au kuna swali lingine? Na Mungu akinipa neema nitazungumzia sana ukuhani ili ujue uishi katika hayo. Lakini kumbuka mambo matatu makubwa. Shughulikia maneno yako, shughulikia moyo wako, angalia swali la mavazi yako. Je, ninayo yote? Ninayo yote? Hayo ni mambo muhimu. Lakini pia jambo lingine, wajibu wako kutunza moto wa Madhabahu, utunze moto wa madhabahu, asitokee yote akauzima. Na Mungu akupe hekima katika hiyo. Mimi nafurahi sana, kuna wakati mmoja nilimwona mama mmoja nikampenda mpaka nikaomba Mungu, akamwambia Mungu nipe hii neema ya huyu mama, jinsi ambavyo anautunza moto wa madhabahu. Mtu akitokea akamwambia jambo libaya la ajabu, anasema we shetani, umeshindwa, umeshindwa kabisa, yaani huniwezi, yaani we shetani sio anamwambia yule mtu shetani, yeye anajua kabisa kuna kitu anapambana nacho. Shetani umeshindwa, umeshindwa kabisa, wala huniwezi. Nasema huniwezi, yaani na hiyo agenda yako nimetupa tupa mbali kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa. Utaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Alafu anagusa hapa, Roho Mtakatifu uko salama. Amen. Anaendelea na mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea na nini? Na mambo yake. Anakuambia naona hapa pako salama. Mambo safi. Anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo ukija analitoa hapo hapo. Yaani lolololo. Hata kiache kila. Yaani anakuambia hakitalala na mimi. Iko utaondoka nacho. Lakini hakitalala na mimi wala hakitaharibu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukikutana naye uongee naye kwa akili. Hata kama una jambo lako, usilete jambo ambalo litamletea shida. Na napata shida sana wale watu ambao wanakuja na kitu bila hekima, anampiga nacho mtu, anamharibu moyo, alafu unakuta huyo mtu pengine ana huduma anaenda kufanya. Mi wale watu mi kwangu naonaga ni watu hatari sana. Sijui kama ulishaonaga hiko kitu. Ni kati ya watu hatari kupita kawaida. Hajali hata naongea nini na wakati gani. Yeye anakuja tu anakuletea jambo. Unataka kwenda ibadani ameshakuvuruga. Ukienda ibadani hujui uanzie wapi. Unabaki umechanganyikiwa. Watu wanasema tunakuabudu, unabaki tunakuabudu, sijui anaabudu yale mafeni. Tunakuabudu. Anaangalia hivi, mbona anacheza cheza? Bwana tunakuabudu. Tunakuabudu, haleluya. Anakaa. Alishazimika saa nyingi. Kwa sababu ya nini? Ni vitu fulani fulani. Ukiachilia vikashika moyo wako. Linda sana moyo wako kuliko ni vyote ulindavyo. Maana ndiko zitokapo chemchemi za. Linda sana moyo wako. Usilinde pesa. Usilinde mahusiano. Linda moyo kuliko vyote ulindavyo. Maana ndiko zitokapo chemchemi. Yaani kuna chemchemi zinazoleta uzima zinatoka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya siku ya leo.